Naam, uhali gani mtazamaji wa Kaskazinimix, na sauti ambayo unaisikia sasa hivi ni ya kwake mtu mzima TWITCH_Jeff_Jerry. Mwanangu, nikwambie tu kwamba leo niko na Dulla Makabila. Naam, kama tunavyomjua kuwa Dulla Makabila ni msanii wa singeli kutokea nyumbani hapa Tanzania, Dar es Salaam, Bongo Land. Naam, alitokea kule kabisa kwa mkubwa na wanaye, unakumbukaga ile ndo alipoanzia kule na muziki wake singeli, ngoma za kwanza, za pili na zika trend, na baada ya mwisho wa siku wa Tanzania tukamkubali na tukumpa nafasi katika game ya Bongo Flava aze kama msanii, na mashallah Mwenyezi Mungu amemjalia, maisha yake yanaendelea sasa hivi kupitia kipaji chake ambacho Mungu amemjalia. Lakini kuachana na mambo ya muziki na vitu kama hivyo, binadamu bwana hatui na kitu kimoja katika maisha. Kuna pande mbili, kuna mahusiano na kuna maisha ya kawaida na kuna ustaa pia, unajua Sasa Dulla Makabila naye ni kijana wa kiume ambapo ni haiwezekani kutokuwa na mpenzi, ni lazima awe naye. Na mpenzi wake ambaye alikuwa anajulikana kwenye mitandao alikuwa anajulikana kwa jina la Fia Makabila. Ni mdada fulani hivi shombe shombe. So kama unakumbuka Dulla Makabila mwenyewe ashawahi kufanya paka baadhi ya interview na ambazo wao wenye interview wale wenye media walimfuata hadi nyumbani kwake ambapo anaishi Dulla Makabila pamoja na huyo mpenzi wake anayemwongelea sasa hivi anaitwa Fia Makabila, na kumkuta mama mzazi kabisa wa Dulla Makabila, na Dulla Makabila mwenyewe akawahakikishia wale waandishi wa habari kwamba kuna process za kuja kumuoa ambaye mpenzi wake huyo ambaye anajulikana kama Fia Makabila. Lakini cha kushangaza kupitia Instagram bwana, kama tunavyoelewa Dar es Salaam au Tanzania, huu ndo mtandao wetu pendwa. Yaani ni kama Dar es Salaam yetu au kama Bongo yetu. Ukiona kitu huvielewelewi mjini au hauna hata labda gari yako ina mafuta au nauli hazipo za kwenda town, just wewe nunua bando tu hapo la buku, weka ingia Instagram, utakuwa ushafika mjini straight. Sasa kupitia akaunti ya Mwijaku kupitia mtandao wa kijamii Instagram, sasa Mwijaku tunamkumbuka kwamba ni mwigizaji wa filamu. Mwijaku yule kuna kipindi fulani maskendo skendo kibao unakumbuka. Mwijaku bwana kupitia akaunti yake ya Instagram aliposti picha ambayo ilikuwa ikimuonesha Dulla Makabila na mwanadada mmoja hivi ambaye huyo mwanadada alionekana akiwa anaongea na simu, alafu Dulla Makabila anaonekana kwa pembeni, yaani hiyo picha inaonekana wapo kwenye gari. Na kama ukifuatilia kwa uzuri zaidi hiyo picha, unaweza ukaingia kwenye akaunti ya Dulla Makabila, umeliona hilo shati ambalo amelivaa kwenye hii picha ambayo inaonekana na huyu mdada mpya. Huyo mdada ambaye anaonekana hapo. Hilo na hilo shati ambalo amevaa Dulla Makabila ndo ambao kwenye akaunti Instagram yake pia Dulla Makabila anaonekana ndo, yani ni posti, yani ni tukio ambalo ni la siku hizi hizi. Sijui unanielewa? Kwamba hilo shati alilovaa hapo, kuna baadhi ya posti kwenye akaunti zake ya Dulla Makabila unaweza ukaliona kabisa shati alikuwa amevaa yupo sehemu kama ya studio hivi. Lakini kupitia kama nilivyokuambia, kupitia akaunti ya Instagram ya Mwijaku, kumradhi, ya Mwijaku, aliposti hiyo picha ikimuonesha Dulla Makabila pamoja na huyo mdada ambaye inasemekana ndo ambaye yupo kwenye penzi jipya. Sasa Mwijaku alipoposti hiyo picha akaandika caption ambayo yenye maandishi kidogo marefu ambayo imesomeka kama hivi: unapofanikiwa kuondoka kwa mtu ambaye hakuwa kwa ajili yako, Mungu huanza kukubariki kwa mambo ambayo alikuwa akitaka kukufanyia. Hata siku moja usijute kwa yale yaliyotokea kipindi cha nyuma. Mambo ambayo yalikuletea huzuni na kuugua moyo, jaribu kuelewa kwamba yalitokea kwa makusudi iliyo njema kabisa. Siku zote tulia, find yourself na kaa tayari kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. Alafu akamaliza maneno akaandika God's time the best, hongereni. Alafu akamtag ambaye ni mwanadada anaonekana kwenye hiyo picha, akamtag pia Dulla Makabila ambaye mdada anajulikana kama kwa jina la Devil Black 2. Na mbele pale akatagiwa Dulla Makabila. Sasa kitu kingine exclusive zaidi kwamba inasemekana Dulla Makabila baada ya kutemana na mpenzi wake ambaye anajulikana kwa jina la Fia Makabila kama nilivyokuambia ni Mwarabu fulani hivi, lakini ni mzaliwa wa Morogoro, yule mdada ambaye ndo tumemjua ni kupitia, yani Makabila tumemjua mpenzi wake ni yule Fia Makabila, lakini za chini chini.
Kupitia akaunti Instagram Mwijaku baada ya kuposti kutoa siri ambayo ilikuwepo chini ya kumuonesha mwanadada mpya akiwa na msanii Dulla Makabila, msanii wa Singeli, na kuandika kama kumpongeza fulani. So Mwijaku hapa ameeleweka kama amempongeza Dulla Makabila baada ya kuwa kwenye penzi jingine jipya, kwamba it means penzi ambalo alikuwa nalo before lilikuwa haliko sawa. Kuna ukaribu gani kati ya Mwijaku na Dulla Makabila? Kwa nini baada ya kuwa kwenye vitu vingine, na mimi nilikuwa kwenye mahusiano mengine, Mwijaku apongeze? Ha? Kuna connection yote imefanyika? Yeah, sasa nikwambie kitu kingine kwamba Dulla Makabila ambayo inasemekana mambo ya chini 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 ya kapeti bwana, huyu mpenzi mwenyewe amemwibia msanii mwenzake. Yaani kwamba huyu mwanadada ambaye unamuona hapo alikuwa na date na msanii mwingine, lakini Makabila sasa kama amechukua nafasi hivi. Na msanii mwingine ambaye alikuwa na date naye, inasemekana huyu mdada alikuwa na date na msanii kutokea Wasafi anayejulikana kwa jina Lava Lava, au unaweza kumuita Lava Bite. Sasa hivi ana gang yake ya vijana fulani hivi watanashati sana. So Lava Lava ametokea record label ya Wasafi pale WCB kwa Diamond Platnumz. Huyu ni msanii wake wa pili kutoka mwisho kumsaini mpaka sasa hivi hapa tulipofikia kwenye record label ile. Sasa unaambia bwana, huyo mdada ambaye unamuona ambaye yupo na Makabila hapo, huyu mdada alikuwa anatoka na Lava Lava, lakini mambo yamebadilika bwana, mwisho kawa kwanza. Sasa hivi tunamuona yupo na nani? Yupo na Dulla Makabila. Sasa Dulla Makabila vipi zile ahadi ambazo alitoa? Na wakati alisema atamuoa Fia Makabila. Jamani, mpaka mtoto watu akaamua ajiite kabisa Instagram Fia Makabila, kwa sababu inajulikana Watanzania tumemjua Fia kupitia nani? Dulla Makabila. Na Dulla Makabila kwenye baadhi ya interview alishasema kabisa kwamba yuko kwenye process za kufanya lile tendo la kumuoa mwanadada Fia Makabila. Sasa tunashangaa tena kuibuka huko. Alafu siri ambayo ameitoa ni Mwijaku. Mwijaku mtu mbadi sana. Sasa kwenye vile vyote ambavyo vinanyapia nyapia, mwanangu mimi nakwambia tu kikubwa, endelea kukaa Kaskazini Mix na uwe unasha subscribe kupitia YouTube channel ili kupata kujua vile vitu vyote. Sasa Dulla Makabila yupo kwenye penzi jipya. Tutaona zile tour za pamoja za kusindikizana kwenye show kama tulivyokuwa tunaona kwa Fia. Ha? Je, yeah. Ni kweli anayosema Mwijaku kwamba Mwenyezi Mungu atamletea baraka? Kwani lile penzi la mara kwanza Fia Makabila na Dulla Makabila kulikuwa kuna tatizo lolote? Kwani Dulla Makabila alikuwa anapata matatizo kidogo? Manake ukisoma vizuri caption ya Mwijaku inaonesha kama Dulla Makabila alikuwa kama ananyanyaswa fulani hivi, yani kama alikuwa amewekewa kifungo, lakini hapo unaona kabisa straight Mwijaku kama anampongeza na kumpa shavu kwamba Dulla Makabila mdogo wangu hapo sasa tulia, hata Mwenyezi Mungu naye ataleta baraka zake. Bwana, mimi nilikupo nayo hayo tu kwa siku ya leo. I think next time nitakuwa na mazuri zaidi na zaidi. Cha kufanya usiache kusubscribe na pamoja kupakua kwenye Google App pamoja na App Store application yako pendwa Kaskazini Mix Online. Sauti ambayo ulikuwa unaisikia sasa hivi ni ya mtu mzima Twitch. I'm sign out. Back next time. Yeah.